Haleluya. Hakika ni salama moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kusikia kelele nyingi kabisa, nyingi mpaka zizibe masikio. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza.
Amen.
Maandiko ya Mungu yanasema, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja.
Amen. Amen.
Nikwambie mwana wa Mungu.
Amen.
Sikiliza nikwambie, nisikilize.
Amen.
Nuru inapoingia kwako, giza linatoweka.
Amen.
Naona mtu mmoja giza linaondoka. Naona mtu mmoja giza linaondoka mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Naona taa leo kwenye maisha yako. Amen. Nauona mwanga leo kwenye maisha yako. Nauona mwanga leo kwenye maisha yako. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa Eliya lazima ajibu kwa moto.
Amen.
Mungu wa Eliya lazima ajibu kwa moto. Haleluya. Yamkini umeitafuta neema kwa muda mrefu, leo neema iko hapa. Kama unaandika utaandika kichwa cha somo ni nguvu ya maombi. Maombi ni kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo unapotaka kuomba lazima uwe na connection kati ya wewe na Mungu, ili unapoanza kuomba lile jambo lako tayari wewe umeshajiconnect mbinguni. Na ukishajiconnect mbinguni, majibu ya maombi yako lazima yaonekane. Kabla mhubiri hajasimama, si ndio? Sio kuna nyimbo zinaimbwa, kuna sifa zinaimbwa, kuna nyimbo za kuabudu. Wewe unajuaga ni kwa sababu gani? Eh? Ni kwa sababu gani zinaimbwa? Zinaimbwa kushusha wingu la Roho Mtakatifu ili lifunike mahali hapa, ili kila jambo lililoko mbele la Mungu liweze kufanikiwa kwa urahisi. Haleluya. Kwa hiyo connection yako ya wewe na Mungu kabla hujaomba lazima kuwepo kuna connection. Huwezi ukaingia kwenye maombi huna connection mbinguni. Unaombaje? Kwa hiyo lazima uwe na connection kati ya wewe na Mungu, kwamba sasa nataka niingie kwenye maombi fulani. Kwa hiyo lazima niwe na connection. Kwa hiyo tangia Alhamisi, nataka nikwambie leo, nikuibie siri. Tangia siku ile Alhamisi tumeshaanza kujiconnect na mbingu. Tumejiconnect na mbingu, na mbingu zimesikia, na leo zinatoa majibu. Nasema hivi, mbingu zimesikia na leo zinaachilia majibu. Majibu ya maombi yako nayaona leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi Wakristo tuliookoka, kabla hatujaingia kwenye maombi yetu, maana unapoingia kwenye maombi unakuwa unajua hitaji lako, si ndio? Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye hitaji lako, fanya kwanza connection na Mungu. Sikiliza, fanya connection na Mungu. Maana yake nyingine nini? Jitakase, piga magoti, omba rehema, mwambie Bwana, ninapoingia kwenye maombi yangu haya, nimejitakasa mbele zako. Mimi ni msafi, naja kwako Bwana. Unafanya connection, alafu baada ya connection Mungu anashusha baraka, anaachilia baraka, anashusha baraka ya majibu ya maombi uliyoyaomba. Haleluya. Yesu ainuliwe.
Yakobo 5:16 inasema, ungameni dhambi zenu,
Nasemaje? Karibu. Sikiliza, ungameni dhambi zenu, ndio ninyi kwa ninyi, na kuombeana, mpate kuponywa.
ninyi kwa ninyi, na kuombeana, mpate kuponywa, Kuomba kwake mwenye haki
Kuomba kwake mtu mwenye haki.
Kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Kunafaa sana akiomba kwa bidii. Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Neno la Mungu linasema. Kwa hiyo ukiomba kwa bidii na ukawa wewe ni mwenye haki mbele za Mungu, kunamfaa sana Mungu kuliko unavyofikiri wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanatupa nguvu ya kushinda majaribu. Maombi ni njia ya kuyashinda hayo majaribu, majaribu unayoyapitia. Kwa zile njama ambazo zilikuwa zinatokea, yamkini mwana wa Mungu, kuna watu wamekuandalia njama mbaya kwenye maisha yako. Yamkini kuna maadui wanakuandalia njama ovu kwenye maisha yako. Yamkini kuna maadui hawataki mafanikio ya maisha yako. Nisikize vizuri. Sasa na hizo njama zao zote wanazozipanga hizo, mitego yao yote walioitega hiyo, si ndio? Kila mahali wamekuwekea mitego, kisa hawataki mafanikio yako, hawataki maendeleo ulionayo, hawataki furaha ulionayo. Unajua kuna wakati mwingine furaha ulionayo na amani katika ndoa yako, familia yako, kuna mtu hapendi. Si unanisikiza vizuri? Kuna mwingine hapendi furaha ya maisha unayoyaishi. Unaweza ukawa ndani pale unakula dagaa, ukichanganya, wamama ni wajanja sana. Inaweza ikawa ni dagaa tu, lakini ikapigwa viungo pale, mtu akasikia kama viungo vya pilau hivi, akajua wanakula kila siku pilau, kumbe ni full dagaa pale. Sasa na akikuona tabasamu lako ni zuri machoni pake, anaona unaishi vizuri. Kumbe wakati mwingine Mungu anakupa uvumilivu. Sasa anaingiwa na wivu wa kuanza kukuchukia, atakuendea kwa waganga, atakuendea sehemu fulani, atafanya njama nyingi kama njama ambazo Yesu walimfanyia watu ili wamteke wakamuue. Sasa nikwambie hivi, zile njama zote ambazo zimepangwa leo kwa ajili yako, yale mabaya ambayo yalipangwa leo kwa ajili yako, ile mitego iliyopangwa leo kwa ajili yako, Bwana Yesu asifiwe. Zile njama zinazoendelea kufanyika kwa ajili ya maisha yako leo zimeshindwa kwa jina la Yesu. Kupitia maombi ambayo tulianza nayo leo zimeshindwa kwa jina la Yesu.